Kwa sababu hata zawadi zake zitakuwa za aina yake. Yale aliyopita ni cha mtoto tu. Kama ilikuwa zawadi yake ni milioni kadhaa, hapa utaziona ziada yake. Lakini amesema hapa kijana wangu, timu ambayo itafanya vizuri mara hii lazima mara tu baada ya mashindano itasafirishwa kwenda kufanya mashindano Dar es Salaam. Mtaamua wenyewe kama ni Dodoma au ni wapi. Basi sijui ndugu yangu hapa Ukombozi kama atatoka mara hii, maana naona wengine wako wamejipanga vizuri. Lakini mimi niwatakieni kila la heri katika mashindano hayo. Niwaombe tu mashindano yetu yawe usalama na amani. Mashindano yetu, nitafurahi sana tukimaliza mashindano yetu wachezaji wote wako salama wa afya. Itakuwa haipendezi mmoja wetu kupata matatizo ya afya yake, labda miguu, mikono na mengine, kwa sababu nataka tuibue vipaji. Kwa hiyo hata kama wewe mtu umemuona anaenda kukufunga, kama huwezi kuzuia mpira usimgonge, mwache tu aende akashinde. Siku moja inawezekana kipaji hicho kikawa ndio inaheshimisha jimbo la Kojani. Na hakuna lisilowezekana, hakuna ambalo haliwezekani. Kama Faisal amezaliwa Fuoni, kwa nini Faisal mwingine asizaliwe Kojani? Inawezekana kabisa. Kwani wao wana nini na sisi tuna nini? Mimi naamini kabisa vijana mtafanya vizuri, kwa sababu mpira ni biashara, mpira ni ajira. Yaani mshahara wanaolipwa wachezaji wa mpira leo hapa Tanzania, sidhani kwamba kuna mfanyakazi wa kawaida ambaye anamfikia huo mshahara wake. Ni fedha nyingi sana. Sehemu yako ya ajira ni hii. Lakini naomba niwatie moyo ndugu zangu wa sanaa, wamesanii vizuri leo hapa. Nikawa naongea hapa na mwenyekiti na katibu wangu hapa wa wilaya. Huu leo ndio msewe huu au msewe oye. Lakini kaambua ile ngoma inaitwa Kiaso. Ndivyo eh? Kiaso. Kwa hiyo tumewahi kuona Kiaso leo hapa. Hongereni sana. Lakini vijana wetu wa sarakasi mmeona vipaji vyao. Na vijana wetu wa Kwaito wanaita Kangani Star mmeona vipaji vyao. Sasa nataka niwaambie wakae mkao wa kula na wao. Tukimaliza tu mashindano haya tutakuwa na mashindano ya wanasanaa. Itakuwa ni maalum na wao kushindana, tuwe na wabora. Kwani mmeona wa Masamia waigizaji mwezi uliopita sasa waliochukua Korea eh? Akaenda nao nchi mbalimbali. Ile ni kutafuta ajira. Na uwezo huo mnao. Kinachonifurahisha, kila kipaji ndani ya jimbo la Kojani kipo. Tuna wasanii tofauti. Hata msoma mashairi mmemuona. Tumezoea zero kasorobo ndo anasoma bila kuandika, lakini kumbe na nusu nayo inafanya hivyo. Nusu oye. Hongereni sana. Leo tunaenda kuzindua mashindano hayo. Niwaombe sana mshirikiane, tuwe na mshikamano, tuache itikadi zetu kwenye mashindano hayo. Yeyote ni Mzanzibari, yeyote ni Mtanzania, na wote ni wananchi wa jimbo la Kojani katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nafurahi sana mashirikiano yenu na nimepata faraja kubwa sana kuona mko pamoja, na niwaambie tu umoja wenu huu utatufikisha mbali sana. Niwatakieni mashindano mema, na mimi niko tayari sasa kukabidhi au kuzindua ile ligi. Niwaombe sana marefari, mko nao marefari? Marefari oye! Leo marefari tulikuwa tumezoea kutoa jezi kwa vilabu, lakini marefari tumewapa jezi leo eh? Watakuwa na jezi zetu maalum, watakuwa na stopwatch. Wasionee mtu, waache upendeleo. Tunajua kuna kitu kinaweza kumkereketa mtu, lakini waombe sana, cheze, fanyeni maamuzi ya haki kwa maslahi ya Watanzania. Maamuzi ya haki kabisa. Mtu ana haki yake mpe. Mwaka jana mlifanya vizuri sana sana, hatukupata malalamiko. Basi nawaomba sana waamuzi, na mara hii tusiwe na malalamiko. Kwa hayo machache, niko tayari sasa kufanya uzinduzi wa ligi ya Chande Cup. Kojani oye!